Niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Okay, asante. Tunawalika kwa ajili ya ujumbe wa jioni ya leo. Tungependa tuweze kuomba ili tuweze kuanza kwa sababu ya muda. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambayo umetujalia ili kwamba tuweze kuangalia neno lako jioni ya leo, unabii wa Biblia. Bwana, zungumza pamoja nasi, tusaidie kuelewa historia ya dunia hii, wapi imetoka, wapi imefika na wapi inaelekea. Neema yake tutoshe tunapoanza tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Basi wapendwa, karibuni sana. Tumekuwa tukiangalia historia ya dunia hii ambayo tuliona ya kwamba Yesu katika hekima yake anatufunulia mambo kabla ya kujafanyika. Kitabu cha Isaia 42 na mstari wake wa 9, maandiko yanatuambia kitu gani, msomaji?
42:9 inasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa,
Na iseme. Mungu anasema katika historia mambo ya kwanza yamekuwa.
nami nayahubiri mambo mapya,
Mungu anasema hata saa hii anatuhubiria mambo mapya
kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
na mambo kabla hayajafanyika anatupasha habari ya mambo hayo. Ndio maana wapendwa, tunahitaji kuelewa historia ya dunia, na ndio maana tumekuwa tukiangalia kitabu cha Danieli. Yesu akasema Yohana 14 na mstari wake ni 29, akatuambia kwamba anahitaji atuambie kabla haijafanyika, kusudi inapofanyika tupate kuwa na imani. Nipe habari.
Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini.
Ndiyo, asante. Kwa hivyo Mungu hawezi kubali jambo lote lifanyike duniani kabla hajajulisha watu wake nini kinafanyika, nini kinaendelea. Kitabu ni kile cha Amosi 3 na mstari wake wa 7. Mungu hawezi kubali jambo lolote lifanyike duniani kabla hajafunulia watu wake. Somo sikie.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bila Unaona, kwa hivyo Mungu anatufunulia watumishi wake siri zake kupitia manabii wake. Msemaji, manabii kama Danieli, na anapozungumza kupitia manabii, kitabu ni kile cha Hosea 12 na mstari wake wa 10, anazungumza kwa njia gani?
Naam.
Mungu anapozungumza kupitia manabii ili kufunua siri zake. Nipe habari
Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
kama vile Danieli. Ndiyo. Mungu anatumia mifano kwa utumishi wa manabii, na ndio maana Yesu akatuambia ujumbe wa mwisho duniani, usome kitabu cha Danieli tuelewe siri zilizo pale ambazo zimeletwa kwa ajili ya mifano. Msomaji, kitabu ni kile cha Mathayo 24 na mstari wake wa 14 na 15.
Niko
Soma usikie.
tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kuwa hapo. Kwa hiyo kabla mwisho wa dunia ufike, Yesu akasema kuna habari njema za ufalme zinafaa kwenda dunia nzima, hata eneo la Kenya, iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote, hata taifa la Kenya, na kisha mwisho ufike. Lakini watu wakiamini itakuwa ni vema, badala ya kuwa ni ushuhuda kwao tu, iwe pia ni wokovu kwao, itakuwa vema. Na hivyo wapendwa, tukaona ya kwamba je, habari hizi njema za ufalme tuzipate kwenye kitabu gani? Mstari wa 15, teremka.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Lile lehe atakayesoma kitabu gani atafanya nini?
Danieli na afahamu.
Kwa hiyo tunaingia Danieli. Tumekuwa tukiangalia kitabu cha Danieli, tukaona Danieli katika maono ambayo alionyeshwa na Mungu, alionyeshwa wanyama wakubwa wanne wakitoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Mnyama wa kwanza kama simba, wa pili kama ndubu, wa tatu kama chui, na mnyama wa nne ni mnyama wa kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, aliyekula na kuvunja vipande vipande. Na hapo ndio tumekita mizizi hata siku ya leo. Danieli 7 na mstari wake wa 19. Lakini mnyama ambaye Danieli alishangazwa naye ni mnyama yule wa nne. Nipe habari msomaji.
Kisha nalitaka kujua maana yule mnyama wa nne
Danieli alitaka kuelewa habari za mnyama yule wa nne,
aliyekuwa mbali na wenzio wote,
na mnyama hafanani na wale wanyama wengine. Nipe habari.
mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
Na anatisha, Alikuwa na meno ya chuma.
na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande
Soma. Na mnyama alikula na akavunja vipande vipande. Soma.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Nipe habari.
Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake,
Kwa hiyo huyu mnyama yule alikuwa na pembe 10. Soma.
Na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu.
Kwa hiyo pembe iliyoinuka ikang'oa pembe tatu, na zile pembe za kwanza zilikuwa 10. Pembe ndogo ilipoinuka ikang'oa pembe tatu, zikabaki ngapi?
7.
Aendelea kusoma.
Inasema yaani pembe ile yenye macho na kinywa lililonena makuu.
Ndiyo. Tulia pale. Kwa hiyo wapendwa, hayo ndio mambo ambayo Danieli alionyeshwa, na akawa na staajabu, anashangaa kwa habari za mnyama wa ile ambaye anatisha, mwenye nguvu na ako na meno ya chuma tena makubwa sana. Ndio maana ufalme wa ile ni ufalme wa chuma. Maandiko anasema maana ya mnyama wa ile ni ufalme wa ile. Danieli 7:23, soma huyo.
Akanena hivi, huyo mnyama nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Kwa hiyo hii si shetani nyekundu ya kutoka kule China, hakuna gesi waka. Yaani maandiko anasema mnyama wa ile atakuwa ni ufalme wa ile juu ya dunia. Kwa hiyo maana ya mnyama ni na ni ufalme wenye kutoa mbia.
Ufalme
Ufalme wa kwanza tuliona ni ufalme wa Babeli, unafananishwa na mnyama anaitwa simba. Ufalme wa pili tuliona ni ufalme wa Wamedi na Wajemi, unafananishwa na mnyama ambaye anaitwa ndubu katika Danieli 7. Katika Danieli 2 unafananishwa na kifua na mikono ya fedha, na katika Danieli 8 unafananishwa na kondoo mume mwenye pembe mbili, pembe moja wa Medi, pembe nyingine wa Ajemi. Kifua na mikono ya fedha, upande mmoja wa kifua na mkono mmoja wa Medi, upande mwingine wa kifua na mkono mwingine wa Ajemi. Ndugu ameinuliwa upande mmoja, upande mmoja unasimamia wa Medi, upande mwingine unasimamia wa Ajemi. Ufalme wa Medi na Wajemi, ufalme wa pili. Ufalme wa tatu tukaona ni ufalme wa Yunani, unafananishwa na mnyama anaitwa chui katika Danieli 7, na katika Danieli 2 unafananishwa na tumbo na kiuno cha shaba, na katika Danieli 8 unafananishwa na beberu mwenye manyoya mengi aliyekuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake.
mengi
Na hiyo pembe mashuhuri tukaambiwa katika Danieli 8 mstari wa 21 ya kwamba ni mfalme wa kwanza kutoka kwenye ufalme huo aliyekuwa anaitwa Iskanda Mkuu ama Alexander the Great. Leo tunaangalia ufalme wa nne. Msomaji, tumeambiwa mnyama wa nne ni ufalme wa nne kula wapi?
dunia.
Sasa msomaji, Danieli 2 nipe mstari wa 40.
2:40 Biblia inasema na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Soma. Maandiko yanasema kama vile tumesikia mnyama huyu ako na meno ya chuma tena makubwa sana yanayovunja vipande vipande na kutawala. Maandiko yanasema ya kwamba ufalme wa nne utakuwa na mtoto mfano wa nini?
chuma
Ndio maana pia katika Danieli 2 unafananishwa na miguu ya nini?
ya chuma.
Asante. Kwa hiyo ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Tukaona hata Musa aliona habari za ufalme wa nne. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 28, nipe 47.
Kumbukumbu la Torati. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha
Mungu akaambia wana Israeli, kwa sababu wewe hukutumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wa furaha, ndiyo
na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote,
kwa sababu ulikuwa na wingi wa vitu vyote. Wana wa Israeli walipokuwa na wingi wa vitu vyote,
kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako
Mungu akawaambia wana Israeli, ninyi mtatumikia adui zenu ambao Bwana ataleta juu yenu. Twende, ataleta njaa, kiu, soma,
kwa njaa, kiu, uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote,
na watakuwa na uhitaji wa vitu vyote. Soma.
naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako.
Kwa hiyo anapoleta adui ambao anaowaleta ni taifa ambalo linafananishwa na kongo la nini?
Chuma.
Yaani serikali ama ufalme unaofananishwa na kongo la chuma, itakuwa ni adui kwa watu wa nani? Wa Mungu Israeli. Adui wa kwanza walikuwa ni wa Babeli, ndio walichukua mara ya kwanza Israeli mateka wakawapeleka Babeli. Lakini walipoenda Babeli, si bado walikuwa wanakula, si hawakuwa wamekosa chochote.
Ndiye mwalimu. Safi
Mpaka Danieli akachaguliwa mmoja wa viongozi katika ufalme wa Babeli.
kweli
Kwa hiyo hakuna kitu alikosa katika ufalme wa Medi na Wajemi, si hata walisaidiwa kwenda kujenga hekalu na serikali hiyo.
kweli. Naam,
Kwa hiyo ina maana ya kwamba hakuna kitu alikosa. Angalia Uyunani pia hakuna kitu alikosa. Lakini ufalme wa nne unafananishwa na kongo la chuma. Mungu anasema akiwaleta kwa Israeli watakosa vitu, wako na uhitaji wa vitu vyote. In fact tukiendelea kusoma pale chini itakwambia walikuwa wakule mpaka watoto wao.
hata kamba za viatu.
Walikuwa wakule. Angalia ni taifa gani ambao wana wa Israeli walihofia sana kuwashika mateka.
Yohana 11:47, soma.
Inasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Twende. Wakakusanya barasa, ndiyo.
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Huyu Yesu anafanya miujiza mikubwa. Twende.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi
Tukimwacha Yesu hivi, ati nani?
watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Kwa hivyo Israeli waliofia Warumi wakikuja kuondolea taifa lao na mahali pao, na ni kweli walifikiria kwamba ati Yesu, watu wakimwamini Yesu ati ndio kutakuwa na shida. Kumbe wakati wakikataa Yesu ndio kutakuwa na hatari. Unajua kuna watu wanajaribu kujiokoa kwa akili zao.
Naam.
Israeli walifikiria tusipomwamini Yesu Warumi hawatatuchukua mateka, lakini tukimwamini Yesu, watu wakimwamini Yesu tutakuwa katika hali ya hatari. Walifikiria hivyo. Kumbe kutokumwamini Yesu ndio kunakuwa na hatari, na ni kweli walichukuliwa mateka.
Na hatari.
Ilipofika mwaka wa 70 AD, Yesu mpaka aliwatabiria akawaambia, nyumba yenu imebaki ukiwa. Katika kitabu cha Mathayo 23, hebu usome nyumbani. Angalia, akawaambia nyumba yenu imebaki ukiwa, na akatayarisha wanafunzi wake akawaambia, wakati huo mtakaposikia kwamba Yerusalemu imezingirwa, aliye juu ya dari asirudi nyumbani, aliye juu ya mlima huko akae huko, asirudi nyumbani.
Aliye mashambani asirudi nyumbani kuchukua nguo.
Asirudi kuchukua nguo, maana itakuwa ni wakati wa wakiona Yerusalemu imezingirwa wakimbie.
Hatari.
Wale ambao walikosa kukimbia milimani na kuambia waliangamia pale. Nipe Yohana Mathayo nzuri, nipe Mathayo 24, nipe mstari wake ni ule, hebu nipe 19, soma.
Mathayo 24:19.
Haya,
Haya, Biblia inasema hivi, ole wao wenye mimba.
soma. Utaanzia mstari wa ngapi? Yenye nataka.
Wacha tuanze 16.
Haya, barikiwa.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani,
Yesu akasema walio katika Uyahudi wakimbilie milimani,
naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake,
aliye kule juu asishuke. Soma.
wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Ndiyo.
Ole wao wenye mimba.
Sasa soma mstari wa 20.
20 nasema, ombeni
Ndiyo. Na akaambia wanafunzi wake waombe sana.
ili kukimbia kwenu kusikuwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato.
Oh, kumbe hata wakati huo Yesu alikuwa anajua 7 AD bado wanafunzi wake watakuwa wanatunza nini?
Sabato.
Na sasa hivi akawaambia waombe sana isikuwe ni siku ya Sabato, maana siku ya Sabato watakuwa wamekusanyika kwa ajili ya kumwabudu nani?
Mungu.
Na isikuwe wakati wa baridi, maana wakikimbilia milimani wakati wa baridi wataumia na nini?
Baridi.
Na baridi. Na ni kweli 70 AD historia inasema ya kwamba Israeli, Yuda, Yerusalemu ilizingirwa na serikali ya Rumi, na Israeli walikula mpaka wakakula watoto, walikula mpaka wakakula nini? Wakakula mpaka kamba za viatu, wakakula mpaka viatu.
Naam. Naam.
Angalia, historia inaonyesha. Kwa hiyo serikali ambayo alihofia ni serikali ya Rumi. Serikali ya Rumi, Yesu alizaliwa akapata kitawala. Tuliangalia jana, singependa kukaa hapo sana. Yesu akazaliwa akapata kitawala, na tukaona ndio serikali ambayo Yesu alikuwa ametabiri katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 20 ya kwamba alikuwa ainuke mmoja ama mfalme mmoja katika wafalme wa serikali ya Roma atakayetoza ushuru. Na ni kweli wakati Yesu anazaliwa, Yesu alizaliwa wakati watu walisemekana kila mtu aende kwao akafanya nini? Akaandikwe. Lakini kuandikwa huko, ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema they were to be taxed. Walikuwa watozwe nini?
Ushuru.
Ushuru. Ufalme wa Rumi ulianza kutawala mwaka 168 kabla ya Kristo Yesu, ukatawala ilipofika mwaka wa 476 baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni. Maandiko yanasema Danieli 7:24. Unajua naenda kwa haraka maana tuliangalia mambo ya jana.
Sa.
Sasa kama hukuwa jana utaturuhusu tu. Danieli 7:24, barikiwa.
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo,
Ufalme wa Rumi ulikuwa na pembe 10, yaani mnyama ako na pembe 10. Pembe zina maana gani?
Hizo pembe 10, soma.
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10.
Twende. Kwa hivyo ufalme wa Rumi ukagawanyika mara 10 na kukawa na wafalme 10 waliotawala katika hizo sehemu 10 za ufalme gani?
Wa Uroma.
Warumi. Ufalme wa Roma ukagawanyika mara 10, yaani pembe 10. Hizo sehemu 10, hii ndio map, hii ndio map. Hizo sehemu 10 ambazo ni sehemu 10 za serikali ya Roma ambazo zinaitwa 10 divisions of Roman Empire. Ya kwanza, pembe ya kwanza inaitwa Laban, ya pili inaitwa Almani, ya tatu inaitwa France, ya nne inaitwa Suevi, ya tano inaitwa Visigoth, ya sita inaitwa Anglo-Saxon, ya saba Burgundian, ya tisa ni Vandals, ya nane ni Vandals, ya tisa ni Eruli na ya 10 ni Ostrogothi. Hayo ndio majina yalijulikana kitambo wakati Roma iligawanyika mara 10. Lakini hayo majina tunayajua hivi leo. Iliyokuwa inaitwa France ndio inaitwa Ufaransa leo ama France. Ya pili ni Italy ambayo iliitwa Laban. Ya tatu Spain, Portugal, German, Switzerland, England, Eruli, Vandals na Ostrogothi, mataifa 10 ya Roma. 10 divisions of Roman Empire ndio hizo. Hayo mataifa, mtumishi.
Naam.
Maandiko akatuambia ya kwamba Roma ilikuwa ivunje dunia yote vipande vipande na kuitawala.
Kweli.
Walianza Europa kuonyesha mara 10, na kila sehemu ikawa na mfalme wake. Wakakuja Afrika, wakapata Afrika ni sehemu moja kubwa ambayo ilikuwa inaitwa Kushi, that is Ethiopia, na sehemu nyingine ilikuwa inaitwa Egypt, Misri.
Na Egypt.
Sasa wakaamua Afrika kuunganisha vipande vipande. Wakaonyesha kwa njia gani? Waliamua ili watawale Afrika vizuri, lazima tumize unabii wa Biblia, wafanye kitu kinaitwa divide and yani waunganisha na kutawala.
Rule.
Ndio wakaenda kule German, katika capital city ya German inaitwa Berlin, wakafanya mkutano mkubwa unaitwa Berlin wakafanya kitu ambacho kinaitwa
Conference and Partition of Africa.
Scramble and Partition of Africa. Wakaamua kung'ang'ania Afrika na kuivunja vipande vipande ndio waitawale. Na ni kweli waliunganisha wakaunganisha portion moja ama sehemu moja ya Afrika wakaita Kenya, ingine wakaita Tanzania, ingine wakaita Uganda, ingine wakaita Eritrea, Somalia,
DRC, Rwanda,
DRC, Congo, Rwanda, Burundi, Ghana, Togo,
Togo, South Africa, Zambia,
South Africa, Zambia, hizo zote Zimbabwe. Angalia sasa hapa Kenya, mnakubaliana nami tulitawaliwa na sehemu moja ya Europa ama ya Roma ambayo inaitwaje?
England.
England. Hata leo lugha ya kiofisi hapa Kenya ni Kiingereza. Si tunaongea lugha ya wenyewe mpaka leo na tucolonize mpaka na lugha. Angalia, kwa nini kuchukua kitu kama Kikamba ama Kikuyu ama Kijaluo muongee hiyo? Mseme ndio lugha ya taifa ama lugha ya kiofisi. Ah, sawa. Angalia sasa Kiingereza, by the way Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine tu.
Naam.
Ni lugha tu. Haya, sasa hao ndio walitutawala kutoka kule Uingereza. Unajua hata saa hii hapa Kenya kuna sehemu huwezi inguza, ni yao. Na iko wapi?
Kenya.
Iko Kenya. Hiyo ni yao, huwezi inguza, ni ya Queen Elizabeth, ni yao. Kwa hivyo angalia, walitutawala wakatufanyia kitu kinaitwa colonization, lakini Wakenya walipopigana vita, utakubali ya kwamba hata babu zetu walikuwa wanapigana vita. Enda uulize sijui hao wazee kama wamebaki ama kuna wengine ama walikufa wakaisha. Wengine wametobolewa masikio, imechanjwa kabisa. Waulize ni kwa nini walikuwa wamechanjwa masikio hivi. Wachana Wamasai hao wamejichanja. Angalia, walipigana vita zinaitwa Mau Mau War, vita za Mau Mau. Walikuwa wanapigana wakiwa kwa milima, walikuwa wanapigania uhuru wa nchi ya Kenya. Lakini unajua wakati ulipeana uhuru wa nchi ya Kenya, si kwamba tulipewa uhuru tujitawale kabisa, bado tunakontroliwa kutoka juu. Mmejua hivyo? Tunaelekezwa kutoka juu. Wakisema watu wavae barakoa kutoka juu, Kenya tunavaa.
Kweli.
Angalia, kwani ni Wakenya walikuja na mambo ya barakoa ama ilitoka juu?
Hapana, ilitoka juu.
Angalia, kwa hiyo tunakontroliwa kutoka juu. Angalia, na hivyo wapendwa, wakati tulikuwa tunapewa uhuru kama Kenya, na si Kenya peke yake, nchi zote za Kiafrika walipokuwa wanapewa uhuru wao, kuna mkataba walikuwa wanaweka sahihi ya kwamba hii mipaka mtaruka, tukubaliane na nyinyi ya kwamba hata kama tumewachia uhuru mjitawale, lakini si kabisa, kuna mambo ambayo tumesaini kama policy, kama mkataba. Yaani kuna mkataba wa kimataifa waliweka sahihi wakakubaliana naye, na hiyo hawezi ruka. Kwa hiyo si Kenya wanajitawala, wanatawaliwa bado. Ndio maana saa hii unaweza shangaa Mkenya akichukuliwa apelekwa akahukumiwa na sheria za Kirumi huko ICC, na ni Mkenya. Kwa hiyo tunatawaliwa na sheria gani? Za Kirumi. Kwa hiyo Roma ndio inatawala dunia hata saa hii, Roma. Lakini maandiko alituambia katika Danieli 2, hebu soma 41 ndio watu wanielewe. Mungu anatuonyesha ufalme wa mwisho duniani utakuwa ni ufalme uliogawanyika.
2:41. Gawanyika.
Angalia, unajua serikali ya kwanza Babeli, kichwa cha dhahabu, hama mnyama anaitwa simba, ni ufalme ambao ulitawaliwa na mfalme mgapi?
Moja.
Mfalme mmoja. Haukuwa na wafalme wengi, haukuwa umegawanyika, ilikuwa dunia nzima mfalme mmoja anatawala, alafu anachagua wandogo
Wake.
Serikali ya Wamedi na Wajemi ilitawaliwa na mfalme mmoja. Wagiriki wa Yunani walitawaliwa na mfalme mmoja.
Moja.
Lakini na serikali ya Roma ilipofika kwa miguu, serikali ya Roma ya kishenzi ilipofika hapa kwa miguu miwili, nikakwambia mguu mmoja ni Eastern Rome, mwingine Western Rome, Roma ya magharibi, Roma ya mashariki.
Rome.
Mtu alikuwa anaitwa Constantino Max. Ili serikali ya Roma ifikie mahali pa kugawanyika mara nyingi, kuanzia na mara 10, kisha dunia nzima wakakuja kugawanyisha. Ili igawanyike hivyo, mfalme alikuwa anaitwa Constantino Max alihamisha capital city yake, akatoa Roma ya magharibi akapeleka Roma ya mashariki. Alipofika Roma mashariki, akaweka capital city yake mahali ambapo paliitwa kulingana na jina lake, pakaitwa Constantinople, kutokana na jina lake Constantine.
Naam.
Sasa ilipoitwa Constantinople, hapa alipoacha Roma ya magharibi, akaacha bishop wa Rome ili achukue mamlaka ya pande hiyo, atawale kanisa na atawale serikali, ili serikali yake ionekane kama inaweza pata nguvu isishindwe.
Serikali. Naam.
Lakini iliishia kufanya serikali hiyo igawanyike. Serikali ya Roma ikagawanyika mara 10, kisha wakaenda dunia nzima, wakaamua wang'ang'anie dunia nzima waitawale, na kila sehemu ya Roma ikachukua sehemu yake ya kutawala. Kwa hiyo akawa kama ni England, kuna yule ambaye anatawala England na amechukua sehemu zingine katika Afrika anatawala, na Marekani pia ilikuwa ni ilitawaliwa pia na England. Amerika ilitawaliwa pia na England. Ndio maana nchi zote ambazo zilitawaliwa na Britain ziko katika umbrella moja inaitwaje?
United
Inaitwaje?
Commonwealth.
Commonwealth. Wako katika umbrella moja inaitwa Commonwealth. Mataifa yote mpaka Marekani na Kenya wako katika hiyo umbrella. Angalia mataifa yote ambayo yalitawaliwa mpaka Uganda, si walitawaliwa na Britain?
Ndio.
Tanzania walitawaliwa na mataifa mangapi? Mawili Tanzania. Maana Tanzania ilikuwa imetengenezwa na Tanganyika na Zanzibari. Zanzibari ilikuwa ni kisiwa island inaitwa Zanzibari, ikaunganishwa na Tanganyika ikaitwa Tanzania.
Tanzania.
Sasa hiyo Tanzania ikatawaliwa na mataifa mawili, Ufaransa na Ujerumani, walitawala Tanzania. Sasa baada ya kuangalia hizo pembe 10 na vile zitawala dunia leo, unajua tunaziita kama European Union, si ndio?
Ndio.
Muunganiko wa Europa.
Europa.
Sasa kuna mataifa matatu leo hatuyasikii yalienda wapi haya, maana mengine yote tunayajua, si ni kweli?
Naam.
Lakini taifa la Heruli, Vandals na Ostrogothi yalienda wapi? Yalienda wapi? Hapo ndio nataka kuingia.
Msomaji, Danieli 7 na mstari wa 8, soma hiyo.
Naam. Danieli 7:8 Biblia inasema,
Mbona kuna mataifa matatu leo hatuyasikii, lakini haya mengine yote tunayasikia mpaka leo. Hata shuleni tumesoma habari za G7. G7. Lakini haya matatu leo hatuyasikii. Soma msomaji nisikie.
nikaziangalia sana pembe zake na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao.
Nikaangalia yale mataifa 10 na tazama, kukainuka taifa lingine,
Ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo
ndiyo, na hiyo ilikuwa ni taifa ndogo, iliinuka kule Roma, taifa ndogo, si kubwa, ni taifa ndogo, serikali ndogo, ikainuka kule Roma.
ndogo,
Soma.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Kwa hiyo hiyo taifa ndogo ilipoinuka iling'oa mataifa mangapi?
Matatu.
Mataifa matatu. Taifa la kwanza kung'olewa, ambaye iling'olewa na taifa ndogo, ambaye iliinuka kule Roma. Mataifa matatu yaliyong'olewa. Taifa la kwanza kung'olewa ilikuwa ni Eruli mwaka wa 493 katika mwaka wa Bwana 493 AD ndio taifa la kwanza kung'olewa. Ikang'olewa na taifa ndogo, ikisaidiwa na yale mataifa mengine yaliyosalia. Taifa la pili kung'olewa, taifa la pili kung'olewa ilikuwa ni taifa la Vandals. Vandals mwaka wa 534 ikang'olewa. Vandals AD katika mwaka wa Bwana 534 AD, mwaka wa 534 katika mwaka wa Bwana 534 AD. Alafu serikali ya tatu kung'olewa ama taifa la tatu kung'olewa na ambalo ndilo la mwisho kung'olewa, ili serikali ya pembe mdogo ianze kutawala rasmi rasmi na kushika dunia yote, ilikuwa ni taifa la Ostrogothi. Taifa la Ostrogothi mwaka wa 538, 538 AD, mwaka wa 538 katika mwaka wa Bwana, taifa la Ostrogothi likang'olewa kabisa. Ndio ikasimama serikali ya pembe mdogo, serikali ndogo kule Roma ikainuka kutawala. Malizia andiko tuelewe ni nani huyo,
Inaendelea ikisema,
ili tuelewe ni serikali gani. Maandiko yanasema nini? Somo sikie.
na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Iko na tabia fulani. Maandiko yanasema hiyo pembe iko na macho kama macho ya mwanadamu.
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Unaona, nataka ushike hiyo pointi. Hiyo pembe ndogo ilipoinuka ama taifa ndogo iko na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kinanena maneno makuu. Ilipoinuka baada ya kung'oa mataifa matatu, ikambaki mataifa masaba. Ya kwanza iliyosalia ni Italy, ya pili ni German, ya tatu ambayo ilisalia inaitwa France, ya nne inaitwa Portugal, alafu kuna Spain, alafu kuna Switzerland, alafu kuna England. Mataifa saba yakasalia. Sasa hii taifa ndogo iko na kinywa, iko na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa cha kunena maneno makuu ya maneno makuu.
Naam.
Ako na kinywa cha kunena maneno Sasa ili ainuke kutawala, yakambaki mataifa saba, mataifa saba yaliyokubaliana naye taifa hili ndogo.
Makuu.
Hili taifa ndogo, nitakuonyesha sasa kwa maandiko Danieli akizungumza vile walimsaidia kusimama. Msomaji, sasa hii taifa ndogo iko na kinywa cha kunena maneno makuu ya aina gani?
Naam.
13:5 Ufunuo.
13:5 Ufunuo, Biblia inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Twende. Akapewa kinywa cha kunena maneno makuu Atia atia, hebu soma mstari wa 6.
ya makufuru. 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 6 inasema, akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Wakati tunazungumzia maneno makuu ya makufuru, maandiko yanasema alifunua kinywa chake akatukana Mungu,
na kulitukana jina lake na maskani yake,
jina la Mungu, na akatukana maskani ya Mungu.
nao wakao mbinguni.
Tulia pale. Kwa hivyo kinywa chake ni cha kutukana Mungu, jina lake, maskani yake na wale ambao wanakaa mbinguni. Na ndio maana anaona maneno makuu ya makufuru. Kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10 soma 30 mpaka 33. Yohana 10 mstari wa 30 mpaka 33. Ni kuonyesha pembe mdogo ni nani? Taifa ndogo kule Roma inainuka, na inuki mahali pengine, ainuki Kenya, ainuki Uganda ama Tanzania ama Afrika ama Marekani, kule Europe, kule Roma, Europa. Somo sikie.
10:30 inasema Yohana, mimi na Baba tu moja.
Yesu akasema Mimi na Baba tu mmoja,
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
kama watu wako galo.
Safi. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba.
Nini?
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Soma.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema tukupige kwa mawe, bali kwa kukufuru, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Kwa bali ati na mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Oh, kukufuru ni mwanadamu kama mimi na wewe kujifanya nani?
Mungu.
Kwa hiyo hii ni serikali ya mwanadamu na ni ndogo kule Roma, na imeweka mwanadamu amejifanya kuwa nani?
Mungu.
Ufunuo 15. Ufunuo 15. Jina la Mungu, ametukana jina la Mungu, maskani yake ametukana mpaka Mungu. Msomaji, kwani Mungu tutamjuaje na sifa gani?
Niko.
Kitabu cha Ufunuo 15 soma mstari wa 4.
Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako?
Na kumbe Mungu ako na jina lake. Twende.
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, u mtakatifu.
Ati na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, ndio maana ako na jina lake. Maandiko yanasema jina lake ni mtakatifu. Msomaji, kitabu ni cha Isaya 57 kama sijakosea, 15.
Naam. Isaya 57:15.
Yeye ni mtakatifu.
Haya.
Maandiko yanasema kitu gani? 57:15, twende.
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka,
Yeye aliye juu, kumbe akai Roma na ametukuka. Twende.
akae milele,
Ati anakaa milele tena akufi.
ambaye jina lake ni mtakatifu
Asante. Kwa hivyo yule akufi anakaa milele na anakaa juu. Akai Roma na akufi, anakaa wapi?
mbinguni.
Na anakaa milele, ambaye jina lake ni Yesu.
Mtakatifu.
Akamuita aje? Yohana 17 somo moja kwanza usikie.
Yohana 17:1.
Tujue yule ambaye anakaa juu ni nani? Tujue yule ambaye anakaa juu ni nani? Somo usikie.
Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Huko juu akaelekeza mbinguni na kuelekeza Roma, akasema aje?
akasema, Baba, Baba, Baba,
Ati nini? Kumbe mbinguni kuna nani? Na Kiingereza tutamuitaje?
Father,
Na Kijaluo tutamuitaje?
War.
Angalia, Kikamba tunamuita Asa, Asa. Angalia. Sawa. Sasa msomaji, malizia somo mstari wa 11 ili tuelewe huyo baba kwa mbinguni anaitwaje haswa.
Naam. 17:11 Yohana Injili.
Twende.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Nami nani? Ati nani? Ati nani? Ati nani? Anaitwa Papa Mutheru, Asa Mutheru, Tato Muchenu, Uol Maler, Papa Sinyati. Anaitwa Baba Mtakatifu, Holy Father, El Pop, jina la Kilatini. Anaitwa Baba Mukembu. Yaani hiyo ni lugha kadha wa kadha. Angalia wewe utachagua yako ni gani? Alafu yenye umesikia sijataja unaweza kuja hapo utaje na mic. Angalia kama sijataja lugha yako. Angalia maandiko nasema ni serikali ambayo inaitwa ameweka mwanadamu kama Mungu, na kwa sababu Mungu ako na jina lake anaitwa Baba, na huyu anajiita aje?
Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Unaona? Si ndio hiyo serikali?
Ndiyo.
Kwani iko Kenya?
Hapana.
Kwani iko Tanzania?
Hamna.
Iko Amerika?
Hapana.
Ni serikali iko wapi?
Roma.
Iko Roma. Kwa hiyo Mungu hakosei. Ala, ni maandiko, hatujaongeza kitu wala kupunguza chochote.
Chochote.
Kukufuru mara ya pili, Marko 2:7. Soma usikie.
Marko Injili 2:7, Biblia inasema hivi.
Na ukitaka kuelewa natukana Mungu, ukitaka kuelewa natukana Mungu, hebu kwanza achana hiyo andiko.
Haya.
Enda kitabu cha enda kitabu ni kile cha Danieli. Angalia, angalia, soma Danieli 7:25.
Danieli 7:25, Biblia inasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Inasema, tulia, akaamua kunena maneno kinyume chake aliye achia pale.
Juu.
Danieli 11 soma 31.
11:31 Danieli.
Inasema,
Haya, inasema hivi: na wenye silaha watasimama upande wake.
twende. Wenye silaha, si hawa ndio walikuwa wenye silaha? Yale mataifa saba yaliyosalia yalikuwa ni wenye silaha.
Ndio. Wenye silaha.
Wenye silaha au mataifa saba walikuwa ni wenye silaha, wakasimama upande wake ili asimame duniani.
Maana alipigania na aliyemsaidia kuinuka alikuwa anaitwa Mfalme Justinian wa kutoka Ufaransa, ndiye alimsaidia akishikana na mataifa mengine sita. Ufaransa wakishikana mataifa mengine sita ya Europa wakasimamisha serikali ya pembe ndogo duniani, serikali ndogo. Wenye silaha wakasimama upande wake, wakamsimamisha. Somo sikie.
Nao watapatia unajisi mahali patakatifu,
Wakaamua. Na ukumbuke Yesu alisema wakati tunaona chukizo la uharibifu likisimama mahali patakatifu, oh, wakatia patakatifu na jinsi twende,
ndiyo ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku,
Wakaondoa kila siku, yaani daima wakaondoa, inaitwa daily. Soma.
nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
Wakasimamisha chukizo la uharibifu.
La uharibifu.
Oh, hiyo chukizo la uharibifu tutajuaje? 36 hapo hapo. Soma, twende.
Hapo hapo inasema, naye mfalme
Oh, koma chukizo la uharibifu ni
atafanya kama apendavyo,
atafanya kama apendavyo,
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu,
atajiinua na kujiadhimisha juu ya kila mungu,
naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
atanena maneno ya ajabu juu ya nani?
Mungu wa miungu.
Wacha tusikie kinena, sikia.
Voy a contar una confidencia.
Sauti ongeza.
Tell you something private.
Yo en el bolsillo
In my pocket,
llevo siempre dos cosas.
I always carry two things.
Un rosario
Rosary,
para rezar
to pray,
y una cosa que parece extraña,
something which seems odd.
que es esto. Y esto es la historia del fracaso de Dios.
This here, in this item, is the history of God's failure.
Mumesikia?
Ay.
Anasema katika mfuko wake anabeba vitu ngapi?
Viwili.
Viwili. Anasema cha kwanza anabeba rosari ya kuomba nayo. Swali, katika Biblia kuna mtu aliomba akitumia rosari?
Hakuna.
Hayuko. Ni Mariamu aliomba nayo?
Hakuna.
Ni Yesu?
Hapana.
Ni mitume wake? Ni wanafunzi wake?
Hakuna. Hamna.
Ni Wakristo ndani ya Biblia?
Aa.
Ni manabii?
Aa.
Alafu ya pili anasema amebeba historia ya vile Mungu ameanguka, amebeba the history of God.
Failure.
Sio ni Kiingereza. Amesema amebeba historia ya vile Mungu ameanguka, vile Mungu amefail, yaani Mungu ameanguka kulingana na yeye.
Ameanguka.
Amebeba mpaka ka kitabu kandogo ka kuonyesha historia vile Mungu ameanguka.
Ameanguka.
Wewe unaweza sema Mungu ameanguka?
Ai, hapana.
Unaweza sema hivyo? Lakini yeye ako na ujasiri wa kusema hii, wa kusema hivyo.
Hivyo.
Voy a contar.
Anasema amebeba historia ya vile Mungu ameanguka. Sasa hebu angalia, utarudi hapo. Nenda kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza,
Si Timotheo, nipo Wathesalonike wa pili.
Wathesalonike wa pili,
Nipe mbili. Paulo akaona, unajua inaitwa chukizo la uharibifu.
la uharibifu,
Yesu akasema wakati mtaona chukizo la uharibifu, hilo neno la nabii Danieli limesimama mahali patakatifu, asomaye na ndio maana tumeanza kufahamu, hata mimi nimeanza kufahamu.
afahamu.
Soma msomaji, Wathesalonike wa pili 2 mstari wake wa 3, teremka mpaka mstari wa 5, twende.
Inasema, mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Usikubali kudanganyika mpendwa. Soma.
maana haiji
Siku ya Bwana haiwezi kuja,
usipokuja kwanza ule ukengeufu
lazima kwanza ukengeufu ukuje. Watu ambao walikuwa wameshikilia ukweli waanze kukengeuka, waanze kuacha maandiko, waache kwa. Unajua Yesu alisema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utafanya nini?
utapoa.
Ni wakati upendo wa wengi unaanza kupoa, wakati watu wanaanza kukengeuka, waliokuwa wanasimamia ukweli ndio wanafaa kufunuliwa. Ndio maana inasema Kiingereza inasema falling away, falling away, that is you are standing but you are falling away from the truth.
Ndio, ndio.
Angalia, wakati wa kukengeuka ndio wakati ambapo huyu anafaa kufunuliwa. Somo sikie.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi,
Mwana yule amekupinga wewe na amepinga.
Nani?
Amepinga Mungu.
Anaitwa mpinga Kristo. Soma.
Ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Na mpinga Kristo ni mwanadamu, amejiinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa Mungu, ati hata kufanya nini?
ama kuabudiwa, kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Tuende. Kumbe ameketi hekaluni kama nani?
Mungu.
Niwaulize, mnajua mbinguni Mungu ameketi katika hekalu la mbinguni? Mnajua hivyo?
Ndiyo.
Ukisoma kitabu usisome. Ukisoma kitabu cha Habakuki 2 na mstari wa 20, maandiko yanasema Bwana ameketi katika hekalu lake takatifu, dunia yote na nyamaze kimya. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo 4 na Ufunuo 5 utapata Mungu akiwa ameketi katika hekalu la mbinguni, amezungukwa na malaika na wazee 24. Sasa sijui ni malaika ama ni wazee 24 wanamzunguka. Angalia, amejifanya Mungu kabisa, ameketi katikati, alafu akazungukwa vile Mungu amezungukwa na wazee 24 na malaika.
Malaika.
Maandiko yanasema ni mwanadamu amejiinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa Mungu, ama yeye mwenyewe kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu, amekaa kana kwamba ndiye Mungu.
Mungu.
Watu wakimuona kama ni Mungu, wanaona kama si mwanadamu wa kawaida, wanamuona akiwa mtakatifu kabisa, asitenda dhambi.
Mungu.
Wakati maandiko yanasema nini? Kitabu cha Warumi 3, soma 23 usikie.
Warumi 3:23.
Barikiwa.
Yaani ukikula githeri pia anakula.
Anakula.
Sawa.
Ukienda kwa hoteli anaenda. Soma usikie.
Inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi,
Wote hata hawa.
Ndiyo, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Maandiko yanasema wote wametenda dhambi, hata mimi nimetenda dhambi.
Hata mimi.
Wote wametenda dhambi, lakini hawa, angalia, mtu anaangaliwa anaonekana kana kwamba hajatenda nini?
Dhambi.
Hajatenda dhambi. Sasa msomaji, nipe andiko katika kitabu ni kile cha, soma kitabu ni kile cha Marko 2 na mstari wake ni wa 7.
Naam.
Maandiko yanasema nini?
Marko 2:7.
Barikiwa.
Mbona huyu anasema hivi?
Maandiko anauliza, je, mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Ndiyo.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
Ndiye Kwa hiyo ni sisi iko duniani inajidai wanadamu wameketi wanadai kusamehe dhambi kama nani?
Ndiye Mungu. Kama Mungu.
Kama Mungu. Lakini Mungu anasema ni yeye peke yake anafaa kusamehe 5:21 kitabu cha Luka, soma.
dhambi. Luka Injili 5:21.
Yaani ni system ambayo ni serikali iko kule Roma, na ni serikali ambayo imeweka wanadamu wanadai kusamehe dhambi, na iko dunia nzima inadai kusamehe dhambi kama Mungu. Na maandiko yanasema ni serikali ya kiibada. Soma usikie.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Nini? Ndiyo.
Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Ni Mungu peke yake aliye na uwezo wa kusamehe nini?
Dhambi.
Kwa hiyo tuko na moja ambayo tunaamini ya kwamba kuna uwezo wa kusamehe nini?
Dhambi.
Lakini hawa wanadai kusamehe nini?
Dhambi.
Angalia, na ndio maana maandiko yanatuambia ya kwamba baada ya serikali ya kwanza, ya pili na ya tatu kutawala, kutainuka serikali ya nne ambayo itatawala na hatua zake. Hatua ya kwanza serikali ya nne, serikali ya Roma inaanza na hatua ya Roma ya kipangani. Tukitoka Roma ya kipangani tunaingia Roma gani?
Ya kipapa.
Tunaingia hatua ya pili ya Roma. Hatua ya pili ya Roma ndiyo inatawala dunia. Angalia, wamedai tuombewe na nani anatuombea? Nani anatuombea? Angalia, ukisoma kitabu ni kile cha Timotheo, nipe Timotheo wa kwanza 5, wa kwanza 2:5, soma.
Timotheo wa kwanza 2:5, Biblia inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
Barikiwa. Maandiko yanasema Mungu wetu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, Mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Kwa hiyo anayetupatanisha na Mungu ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Yesu. Yesu ndiye mpatanishi wetu, ndiye anafaa kupatanisha. Yohana wa kwanza 2 na mstari wa kwanza.
Barua ya kwanza Yohana 2:1 inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Inasema, Na kama tunaye nani?
mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Kwa hiyo anayetuombea ni nani?
Yesu Kristo.
Wapendwa, Yesu ndiye mwombezi wetu. Usidanganyike ati Mariamu anakuombea, usidanganyike ati Mtakatifu Petro anakuombea, usidanganyike mwanadamu kama mimi anaweza kukuombea, anaweza kupatanisha na Mungu. Haiwezi, mwanadamu hawezi. Anayetuombea ni Yesu kwa ajili ya dhambi zetu.
Zetu.
Kwa hiyo ukiwa na dhambi muendee Mungu kupitia nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kwa hivyo kusema Maria Mtakatifu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Hiyo si Biblia, hiyo ni mawazo ya watu. Mungu anasema anayetuombea ni nani? Ni Yesu Kristo, ndiye mwombezi wetu, ndiye mwombezi wetu.
Yesu Kristo.
Angalia, ni system ambayo ni ya kiibada na ni system ambayo imefanya watu waamua kwenda kinyume cha maandiko vile anasema. Je, kuna kitu kingine wamefanya ambacho si sana mapenzi ya Mungu? Na maandiko yameonyesha wazi ya kwamba watu wengi wanapotoshwa kwa mafundisho kama hayo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 na mstari wake wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4, soma.
Haya. Timotheo wa kwanza 4:1, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Na iseme twende. Wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
watasikiliza roho ambazo zinadanganya.
na mafundisho ya mashetani,
Na hapa ndio kuna hatari. Watu wengi watasikiza mafundisho ya mashetani.
kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
Twende. Ndiyo, kumbe kuzuia watu wasioe ni mafundisho ya nini?
Mashetani.
Je, maandiko yanafundisha kiongozi wa kanisa anafaa kuwa ameoa?
Swali
Nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 3, nipe mstari wake wa kwanza.
ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu kama anatamani kazi ya askofu, yani bishop, atamani, twende.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Ati askofu imempasa awe mtu asiyelaumika, ati
mume wa mke mmoja.
kwa hiyo hafai kuwa mwanamke, anafaa kuwa ni mwanaume.
Naam,
Bishop anafaa kuwa ni askofu anafaa kuwa ni mwanaume wa mke, si mwanamke, na si kijana na si mwanaume ambaye hajaoa, anafaa kuwa ni mume wa mke Mstari wa 4 na 5, soma.
mmoja mmoja, mwenye kusimamia nyumba yake vyema,
Anafaa asimamie nyumba yake vizuri,
ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahifu.
na watoto wake ni watiifu na ni watiifu katika usaifu. Twende.
Yani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo uzoefu wa kusimamia kanisa la Mungu unaanza wapi?
Kwa familia nyumbani,
Kwako nyumbani ndio upate uzoefu mzuri wa kusimamia nyumba ya Mungu. Yaani experience must begin where?
at home,
At home. Unaanza uzoefu na experience kutoka nyumbani kwako, ndio uwe na uwezo wa kusimamia kanisa la Mungu. Mungu anasema angalia, lakini wamejifanya ati mtu anataka kuwa kiongozi wa kanisa lakini hajaoa.
hajaoa,
Wengine wanataka kuwa viongozi wa kanisa na ako na watu wangapi?
wawili ama watatu
Unaona? Mwingine hajaoa anataka kuwa kiongozi wa kanisa. Mwingine ni mwanamke anataka kuwa pastor. Wengine wanajipatia majina mpaka reverend, ambayo tuliona jina reverend ni jina la nani?
la Mungu.
Piga kwa kichwa Psalms 111 verse 9.
He sent redemption unto his people.
Ametuma wokovu wake kwa watu wake,
He hath commanded his covenant forever.
ameamuru agano lake liwe la milele.
Holy and reverend is his name.
Yes. Unaona jina holy and ni jina la nani?
Reverend la Mungu.
Lakini leo kuna wanadamu wamejipatia majina ya Mungu kama gani?
Holy Reverend.
And unaona? Angalia, ni mambo tuliangalia. Sasa tunapiga hatua ya pili, njia namba 3.
Safi.
Tunaenda kumaliza mlima.
Yaani analetewa kesi ya watu wamekosana kwa nyumba, hawezi solve.
Hawezi solve, utasolve aje?
Naona experience.
Una experience. Imagine mwanaume na mwanamke wamekosana, alafu akuje kwako, mwanaume akulilie, akwambie tafadhali nisaidie kushauri mke wangu. Atakushauri aje? Familia yangu imeingia moto, nitafanya aje? Atakushauri aje? Na hata ajui kwamba wanawake kuna wakati nafika anakasirika hata bure.
Vitu za ovyo tu.
Anaweza kuwa zile siku zake zimefanya anza kukasirika na wewe hujui vile unafaa kukaa na yeye.
Naam.
Sasa atakushauri aje? Hatari sana. Sasa msomaji, hatua ya tunapiga hatua nyingine.
Niko.
Ukiangalia katika maandiko Danieli 7 na mstari wa 25, na hapo ndio Wakristo wengi hawajajua. Somo usikie.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Ndiyo. Ni system ambayo ilitesa watu wa Mungu. Twende.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ataazimu kubadilisha majira na nini?
Sheria.
Akaamua kubadilisha majira na sheria za Mungu. Ni kweli wamekubali. Ndio maana wamesema the Pope can modify divine Wameandika katika Prompta Bibliotheca Papa at 2.
law.
Wanasema ako na uwezo wa kubadilisha sheria za nani?
Za Mungu.
Ni kweli walibadilisha, ndio. Amri ya pili walipiga marufuku, wakasema hatuitaki. Wakasema hatuitaki, si unaona hauitaki? Amri ya pili inasema nini? Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 6, soma.
Kutoka 20 mstari wa 8.
Kutoka 20 mstari wa 4, barikiwa.
Inasema
amri ya pili wakasema hatuitaki. Ukikombea amri ambazo ziko katika catechism na zile ziko katika
Biblia,
kitabu cha Kutoka 20 hazifanani. Utapata kuna moja wameondoa, alafu wakaenda zingine wakipandisha, alafu ile ya 10 wakaonyesha mara mbili ili rudishe yenye walitoa. Somo zikie.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Amri ya pili ya Mungu inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Twende. Soma. Twende.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Mungu akasema usivisujudie wala kuvitumikia,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
ndiyo, hata nami na Kwa hiyo katika amri ya pili ya Mungu, Mungu akasema usije ukachonga sanamu, usije ukachonga sanamu, na kama na kuchonga usinamie sanamu na usitumikie sanamu. Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wake, Kumbukumbu la Torati 4 ndipo mstari wake wa 16. Soma.
4:16.
Barikiwa.
Biblia inasema msije mkajaribu nafsi zenu,
na iseme, Mungu akasema usikubali kujaribu nafsi yako,
mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
ukajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote,
mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke,
mfano wa mwanaume au mwanamke. Mungu akasema usichonge, iwe ni mfano wa mwanamke au usichonge,
mwanaume, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni.
Asante. Mungu akasema hakuna kuchonga na hakuna kuinamia katika amri pili ya Mungu.
ya
Kwa hiyo amri ya pili ya Mungu akapiga marufuku ili wachonge sanamu. Swali, katika Agano Jipya bado Mungu anakataa mambo ya sanamu. Matendo ya Mitume 17 na mstari wake 29. Matendo ya Mitume 17:29. Soma kwa haraka.
Haya, 17:29 inasema,
ndio niweke ingia namba 4. Soma.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
Mungu anasema kama sisi ni Wakristo, sisi ni wazao wa Mungu,
haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu.
Kumbe hata kudhania ni makosa.
Kweli.
Haifai kudhania ya kwamba uongo ni mfano wa fedha,
wa dhahabu au fedha, au jiwe.
ndiyo, Soma.
Vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za nini?
Wanadamu.
Kwa hiyo Mungu anasema tusichonge, hata kudhania ni makosa. Je, kanisa la Mungu linafaa kuwa na sanamu? Kitabu cha Wakorintho wa pili 6 na mstari wake wa 16. Je, kanisa la Mungu, hekalu la Mungu linafaa kuonekana kuwa na masanamu? Soma usikie.
2:6-16 Wakorintho wa pili inasema,
Wakorintho wa pili 6:16, soma.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Mungu anauliza, je, kuna mapatano gani kati ya kanisa la Mungu ama hekalu la Mungu na nini?
Na sanamu.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba hekalu la Mungu na sanamu hakuna mapatano, Hakuna mahali wanapatana.
Mapatano.
Yohana wa kwanza 5:21. Yohana wa kwanza 5:21. Kwa hiyo Mungu amekataa ibada ya sanamu katika Agano la Kale na katika Agano Amekataa.
Jipya.
Soma usikie.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Mungu anasema watu wake wajilinde nafsi zao na nini?
Sanamu.
Kwa hivyo kando na amri ya pili kuipiga marufuku na kusema haitaki, kuna ile ambayo ilibadilisha haswa kane Ezekiel 22 nipe 26 usikie.
Ezekiel 22:26.
Soma hiyo.
Biblia inasema, makuhani wake wameharibu sheria yangu,
Na iseme, makuhani, mapadre, makuhani wake wameiharibu sheria yangu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
na hiyo sheria wameitia unajisi, wakatia unajisi vitu vya Mungu vitakatifu.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu.
Soma. Baada ya kutia unajisi na baada ya kuiharibu sheria ya Mungu, hawajafundisha watu.
Kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi, nao wamefumba macho yao
Soma. Wamefumba macho yao.
wasiziangalie sabato zangu.
Kumbe sheria ambayo walialifu na ambao watu wamefumbia macho hata wa leo ni nini?
Sabato, Sabato, Sabato.
Ate ni nini? Ate ni nini? Ushahidi, wacha tuangalie ushahidi. Kwanza nipe kitabu cha Isaya ndio nikuonyeshe walikubali, walibadilisha.
Isaya.
Unajua tukisoma kwa Biblia kwamba waliazimu watabadilisha, alafu tuwaulize kama walifanya hivyo na watuambie, si tutakuwa na ushahidi wa kutosha?
Kweli.
Sheria ya Sabato walibadilisha. Walibadilisha aje? Kwanza soma hiyo Isaya 24 mstari wa 5 inasema, twende.
Inasema tena dunia imejaa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Kwa nini wameasi sheria za Mungu? Wamesema watu wa dini wamesema hataki sheria za Mungu.
wameibadili,
Twende.
wameibadili amri, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele,
Ati wamefanya nini? Twende. Kumbe hiyo amri ambayo imebadilishwa ni agano la nini?
la milele.
Tuulize Biblia ni amri gani ya Mungu ambayo ni agano la milele, kisha tusikie video 31:16 kitabu cha Kutoka.
Kutoka 31:16.
Ni amri gani ya Mungu ambayo alibadilisha ambayo ni agano la nini?
Ya milele.
Soma usikie.
Kwa ajili ya haya wana Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Wana wa Israeli, twende. Ni
Ni agano la milele,
kumbe Sabato ni nini?
agano la milele
Na inafaa kushikwa na Waisraeli katika vizazi vyao, kwani sisi ni Waisraeli ili tushike Sabato.
vyote. Swali.
Wagalatia 6 soma 15 mpaka 16.
Watu wanadhani ni ile ya zamani
Wao wanafikiria ni Israeli ya kale. Hapana, Israeli Mungu alijua katika kila kizazi akona Israeli ya, na akasema Sabato inafaa kutunzwa na Israeli katika vizazi vyao.
yake vyote.
Somo sikie,
6:16 Galatia 15 inasema kwa sababu kutahiriwa si kitu,
anza 15. Twende. Maandiko yanasema kutahiriwa si kitu, bali twende,
wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo,
wote watakaoenenda kwa kanuni ya kiumbe kipya.
amani na iwe kwao na rehema.
Soma.
Naam, naam, kwa Israeli wa Mungu.
Kumbe Israeli wa Mungu ni wale ambao wanaenenda kwa kanuni ya kiumbe, na hata maandiko yanasema wote walio ndani ya Kristo Yesu wamekuwa viumbe vipya, ya kale amepita, tazama amekuwa.
Kipya, mapya.
Maandiko yanasema hivyo. Sasa msomaji, wacha tupe ushahidi. Angalia.
Repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Asante. Si mmesikia vile amesema?
Ndiyo.
Naomba nitafsiri Kiswahili na nikikosea naweza kosolewa. Angalia, amesema mara kwa mara nimepeana $1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka kwa Biblia na Biblia peke yake ya kwamba nafaa kutunza Jumapili.
Moja.
Akasema hakuna sheria kama hiyo katika wapi? Katika Biblia.
Biblia.
Ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake. Akasema Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze.
Lakini kanisa Katoliki wanasema hapana, kwa uwezo wangu wa kiungu nabadilisha Sabato, natoa Jumamosi napeleka Jumapili.
Pili.
Alafu anasema na lo, dunia yote iliinama kuheshimu na kuabudu sheria ya kanisa Katoliki.
Katoliki.
Kwa hivyo wao wanamaanisha kwamba wote ambao wanaabudu ibada ya siku ya Jumapili wanaheshimu na kuabudu sheria ya kanisa Katoliki. Alafu akasema miaka 1000 kabla ya kuwepo makanisa ya Kiprotestanti, kanisa la Roma walibadilisha Sabato wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Alafu akaendelea kusema na akauliza swali, je, siku ya Sabato ni gani? Akasema Saturday ama Jumamosi ndio siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Alafu akasema kwa nini tunatunza siku ya kwanza ya juma ya Jumapili badala ya siku ya saba ya juma ya Jumamosi? Akasema tunatunza siku ya Jumapili badala ya Sabato ya siku ya Jumamosi, siku ya saba, kwa sababu kanisa Katoliki katika mkutano wa Laodikia mwaka wa 336 walibadilisha Sabato wakatoa Jumamosi wakapeleka wapi?
Jumapili.
Na ni kweli kuna wimbo ambao Wangikuyu wanaimba. Kuna mtu mmoja akiongozwa na Roho alitunga wimbo unasema, mucemanio wa setani na andũ ake nĩmacemanitie mũciĩ mũnene meciria ũrĩa mekũnina kanitha makĩtua mawatho na kũhĩtũkia andũ nĩ marekererwo kanitha mabatithwo na angalia. Kwa hivyo kulikuwa na mkutano mkubwa wa kubadilisha Sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi wakapeleka wapi?
Jumapili.
Jumapili. Wa kwanza kufanya hivyo aliitwa Constantino Max. Enda usome vitabu vya historia zipo, enda usome habari za Constantino vile alibadilisha Sabato ya Mungu, akatoa Jumamosi akapeleka Jumapili mwaka wa 321, na kanisa la Roma nao ilipofika mwaka wa 336 baada ya Yesu, that is 336 AD, wakakubaliana ibada hii ya Jumapili mpaka wa leo wakakubaliana na watu wengi. Hata makanisa ya Kiprotestanti yalipoanza kuprotest na kupinga system ya serikali ya kanisa la Roma, mpaka leo wanakumbatia ibada hiyo. Je, viongozi wengine wa dini kando na huyu, wengine wa dini kama viongozi wa makanisa, je, wanajua ibada ya Jumapili ilibadilishwa ikatolewa Jumamosi ikapeleka Jumapili? Wanajua kwamba Jumapili si Mungu aliweka, ni mwanadamu aliweka? Wanajua? Wacha nikuonyeshe mfano wa mwingine. Sikia huyu naye. Huyu.
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I am a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church. Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday.
Asante kwa sababu ya muda, hiyo tutachezesha kesho vizuri kwa sababu ya muda, maana ni refu kidogo na ina mambo. Kwa hiyo tayari ameshasema ya kwamba ibada ya Jumapili ilikuwa ni kusudi la shetani kudhoofisha kanisa, na ni kweli kanisa limedhoofishwa, makanisa yamedhoofishwa.
Kweli. Kanisa.
Haya, usijali, usijali. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tusiende sasa, tunataka kuomba. Kesho tutajulisha na maandiko Sabato ya Mungu kulingana maandiko ni siku gani? Kesho. Wote tayari wameshatuambia ya kwamba wao ndio walibadilisha Sabato wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Na kwa sababu ametuthibitishia hivyo.